666, si ndio? 666. Tuende kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16. Ufunuo ngapi? 13 mstari wa 16. Ufunuo 13:16. Ufunuo 13:16. Mpaka dakika hii kama kuna mtu anaufahamu mwingine zaidi ya huu ambao tunao, atusaidie kutuambia, anaweza akarusha kwenye grupu letu tukaelewa. Ninachokielewa mpaka sasa hivi kuhusu chanjo, tunaambiwa kwamba chanjo ukichanjwa inakusaidia utakapopatwa na corona, usife na usiugue kivile. Sawa, tuko pamoja? Yaani watu walikuwa wanaugua sana. Yaani mtu anaumwa, anaweza kaumwa wiki mbili, wiki tatu, mwezi, yuko kwenye maoksijeni, anateseka na nini, kwa anazidi anapigana na ule ugonjwa. Kwa hiyo yale kuhangaika kule, kwa wanasema kwamba hii chanjo ukichanjwa, anakuambia tunachoambiwa, sawa? Mimi sio daktari, mimi sio mtaalamu wa afya, okay? Vile ninavyojua mimi nafuatilia sana kila siku. Hii chanjo inatusaidiaje? Kwa hiyo ndicho ninachokijua na ndicho ninachokuambia, kwa sababu najua wengine amfuatilia habari na labda hamna vyanzo vya kuweza vitu vya kuweza kufuatilia habari hizo. Kwa tunaambiwa inakusaidia kama umechanjwa alafu ukapata, na huyu hapa akuchanjwa alafu akapata, tunavyoambiwa huyu aliyechanjwa inapunguza yale makali tofauti na yule ambaye hajachanjwa. Halo, ndivyo tunavyoambiwa, okay? Na kwa hiyo inapunguza vifo. Na sasa hivi wanasema yule mdudu ambaye huyo corona sana anajibadilisha badilisha, kwa sasa hivi sana anayesambaa duniani anaitwa Delta, na yeye ana makali zaidi ya mara mbili ya yule wa mwanzo, ndio tunavyoambiwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Achilia yule mwingine wa Lambda, yule nilisema wa Lambda alitokea Peru, Amerika Kusini. Huyu Delta ndo anaye sambaa hizi kwa kasi. Kwa ndivyo tunavyoambiwa. Amen. Kwa hiyo ni yali yako. Ingawa naweza nikawa na maswali kidogo. Unajua uhai ni kitu ambacho kiko kwenye control ya Mungu, si ndio? Kwa naamini kwamba unaweza ukapambana, watu wanapambana sana na afya zao na madawa, lakini bado wanafanya nini? Wanakufa, si ndio? Yeah. Kwa hiyo tumaini letu ni kwa nani? Kwa Mungu tu. Tumaini letu ni kwa nani? Kwa Mungu tu. Kwa Mungu tu. Tunaposema tumaini letu kwa Mungu tu, haina maana kwamba tusitumie dawa, sio? Hata mimi dawa huwa natumia, okay? Tunaposema tumaini letu ni kwa Mungu tu, haina maana kwamba hatuthamini tiba za kisayansi. Tunathamini. Naomba kitabu cha Ushindi Dhidi ya Kifo pale niweke on record hapa. Tunathamini tiba, si ndio? Hakuna kitabu hata kimoja hapo nyuma. Tunathamini tiba. Ndio maana kwenye kitabu chetu cha Ushindi Dhidi ya Kifo kuna sura nzima pale ambayo inazungumzia sehemu ya nini? Ya tiba ya kisayansi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaheshimu tiba ya nini? Ya kisayansi, kwa sababu hata madaktari kututibu ama kuweza kugundua dawa wanagundua kwa msaada wa Mungu. Hawana uwezo wao wenyewe wa kugundua dawa, hata chanjo hawawezi. Mungu anafanya nini? Anasaidia. Halo. Lakini kwenye kitabu kile tumesema kwamba mfano mtu unapotaka kwenda hospitali uwe makini, kwa sababu nilikwambia katika dunia hii tunaoishi duniani hapa tumechanganyikana. Wako pia maajenti wa nani? Wa shetani. Wako wachungaji wa shetani, wako wanasiasa wa shetani, wako madaktari wa shetani, wako mapolisi wa shetani, wako wanajeshi wa shetani. Kila mahali utakutana tu nao wa shetani wako, sawa? Kwa hiyo unapotaka huduma lazima uhakikishe kwamba unasimama kweli kweli, si ndio? Ili usije ukafanya nini? Ukaanguka. Hakikisha unapiga prayer. Amen. Ili unapokwenda mfano hospitali upate tiba ambayo ni sahihi na ukutane na daktari ambaye ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kitabu chetu si mnakifahamu hiki eh? Ushindi dhidi ya nini? Ya kifo, si ndio? Kuna sura moja hapa inazungumzia sehemu ya nini? Iko wapi? Sehemu ya tiba ni sura ya 5, chapter number 5. Sura ya 5 iko kurasa wa ngapi? Ngoja niangalie hapo, kurasa wa 45.
45, 45, page 45. Yes. Sehemu ya nini? Ya tiba. Is it visible? Is it visible? There. Sehemu ya nini? Ya tiba. Sehemu ya nini? Ya tiba, si ndio? Ni sura ya ngapi? Sura ya 5. Sura ya ngapi? Ya 5 ya kitabu chetu cha nini? Ushindi dhidi ya nini? Ya kifo. Tumezungumza sehemu ya tiba ya nini? Ya kisayansi. Kwa hiyo Mungu ndo anawapa msaada wanadamu kuweza kugundua dawa nini. Lakini nimekwambia pia na shetani huwa anapita wapi? Umo umo, kama anavyoweza kupita kwenye makanisa, wako maajenti wake kwenye makanisa, wako maajenti hata mahospitali, si ndio? Halo, ndio maana tunaweka angalizo pia hata kwenye nini? Kwenye chanjo. Na shida kubwa iliyotokea na hii chanjo ni vile ambavyo ugonjwa umeingia, umeelewa? Umeingia kimagumashi magumashi sana. Kwa hiyo lazima hii watu wasitake kuleta ubishi ambao hauna mbele wala nyuma. Umeelewa? Tangu mwanzo wa corona hii umetuletea maroroso maroroso mengi. Kwa hiyo watu kuwa na mashaka ni jambo la kawaida. Usiwashangae watu kuwa na mashaka. Tuko pamoja. Sizungumze na wewe peke yako, nazungumza hata na mtu atakayenifuatilia. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi tutetee watu ambao wana mashaka. Kama mtu ana mashaka sasa kwa mlaumu? Wakati mavitu yenyewe yamekuwa na magumashi mengi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa sababu leo nataka kuzungumzia 66. Hii dhana ya 666 katika swala linaloendelea hasa hili la chanjo kuhusu corona, mimi nafikiri inaletwa na ao watu wenye wanaoendesha mambo haya ya chanjo. Dhana ya 666 wanaileta wenyewe, la sivyo isingekuwepo. Umeelewa? Isingekuwepo. Okay, dhana ya 666 iko wapi? Tunafahamu Ufunuo 13 mstari wa 16. Anasema namna gani pale? 1 2 3 twende pamoja.
Naye atawafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya uso zao.
Aha. Aha. Ah. Endelea.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa na chapa hii, yaani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Sasa mfano hii corona watu wamepiga hesabu si za COVID wakajumlisha kwa ufahamu wao na hekima yao, inaleta 666. Umeelewa? Hiyo moja. Kwa nini haikuwa kivingine vingine namba zisijumlishwe zikaja hizo? Sawa? Kwa nini zinakuwa kama zinafanya nini? Okay, hiyo sio issue kubwa sana, sio issue kubwa sana. Lakini issue kubwa inakuja pale ambapo duniani leo inaonekana katika baadhi ya maeneo kwamba hii chanjo ni lazima. Umeelewa? Yaani mtu anafanya nini? Analazimishwa, alafu haya mambo yaliyoandikwa hapa yanaonekana kama kwamba yanatimia. Halo? Nasema okay, wanasema okay, kama hujachanjwa, mfano Zimbabwe wamesema hamna kuingia kanisani. Sasa unataka huyo mtu ajifikirie vipi? Kama hujachanjwa hauruhusiwi kuingia supermarket. Sasa unataka huyo mtu ambaye amekuwa miaka yote akishika Bible, akiisoma na haya maandiko anayajua, unataka afanyeje sasa? Nafikiri dunia ingekuwa na ustaarabu fulani ambao sasa unatupa mashaka. Ndio maana watu wengine wanasema huu ni ushetani tu, kwa sababu kama ni wanadamu wa kawaida wangekuwa na ustaarabu basi wa kujua namna ya kufanya nini, ya kuingia, kujua namna ya kupeleka jambo ili kutoleta nini, taharuki. Kwani ina maana hawapo Wakristo ambao wako kwenye idara hizo za chanjo? Hawapo, labda hawapo, kwa sababu kama wapo hawawezi wakatoa ushauri kwamba jambo hili tukilipeleka kwa namna hii tunalipeleka, kuna maandiko haya yanaweza akaibuka akaleta shida. Kama unisaidie kitu fulani mahali hapa. Kama kweli wapo watu wa kimungu wako katika huo mpango na mkakati, wana roho wa Mungu, ni Wakristo, wamekuwa na hii Bible, hawawezi wakashauri kwamba hii njia ambayo tunaitumia sio njia nzuri ambayo itasababisha watu wawe na nini, na maswali. Halo, naelewa tunachozungumza? Kwa ina maana wanaleta wao wenyewe, alafu wanalaumu dunia wao wenyewe. Yaani unalianzisha alafu unaanza kulaumu watu. Sasa mimi nifanyeje?
Mchakato unaoendelea si kwamba watu hasa Wakristo, si kwamba wameibuka tu wanakataa. Yaani ule mwenendo ule, umeelewa? Ule nini mwenendo ule ndio unawapa maswali. Kwa hata mamlaka ziwe makini kujibu na kutoa maelekezo. Zikizidi kuendelea na msimamo ule ule, hii italeta matatizo hii. Bwana Yesu asifiwe. Itatuletea shida hii.